Habarini za asubuhi. Kwa majina anaitwa Peter Fundile, natoka ofisi ya TAKUKURU wilaya.
Walivyosema, kuweni huru kwa sababu wamekuja kuwaelimisha, kuweni urafiki, hawakuja kwa tuseme elimu. Elimu kwa ujumla haina sintofahamu. Kwa hiyo kuweni huru,
Asante sana mwalimu.
tunakaribisha sana, tutajitambulisha baadaye.
Asante sana.
Upande wetu sisi hapa, hiyo kesi haijawahi kutokea wala so far utaratibu unakuwa haupo hivyo. Pale unaporipoti, sisi tunafanya kitu anaita preliminary investigation. Sawa, kuthibitisha hicho kitu kipo kweli. Sawa, kikishakuwa kweli kinachukuliwa hatua. Maana yake hiyo imeainishwa kwenye kosa la jinai na imeenda mbali zaidi hadi inaboreshwa iko kwenye kosa la uhujumu uchumi, rushwa ya kingono. Sawa, kwa maana hiyo hata mtuhumiwa kukosa dhamana, si ndio? Kwa hiyo kama ikishakuwa ni kosa la jinai haiwezi tena ikamalizika kifamilia. Sawa, ina ni hapo ni jamhuri vis-a-vis yule mshtakiwa. Sawa? Ehe. Kwa basi ni kuondolee tu shaka kwamba kipindi hicho kisharipotiwa tu kwetu, basi inaondoka tena huko kwenu, ni mtuhumiwa na yule aliyetoa. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kuripoti pale yoyote mtu ambapo anajaribu kutaka kuhitaji mapenzi na mtu kwa ajili ya kumsaidia, akaenda mbali hata kumshikashika tu, tayari linakuwa hilo ni kosa. Sawa? Kwa hiyo ni kuripoti message 113 ama simu 113, Erente sehemu fulani fulani, muda fulani ameniambia tukutane sehemu fulani, basi sisi timu yetu itafanya kazi.
Kwa majina naitwa Melikiadi Matatu Ngaaza. Nasoma kidato cha tano PCM. Niko mbele yenu hapa kuzungumzia neno ukatili na aina zake. Kwanza, ukatili ni kitendo cha kutumia nguvu au kwenda kinyume na lengo juu ya mtu fulani. Yaani nikiwa na maana ya kwenda kinyume na lengo juu ya mtu, labda unapotaka kumpa mtu jambo fulani, basi ukitumia nguvu juu ya jambo hilo, basi umemkatili. Katika jamii zetu tunaona kabisa, hususan ya mashuleni na vyuoni, kuna aina mbalimbali za ukatili. Mfano wake ndo kama ukatili wa kingono. Yaani ni aina ya ukatili ambao moja kwa moja mwalimu au mwadhiri anatumia nguvu kumlawiti yule mtu ambaye anataka kumfundisha, nikiwa na maana kwamba yani anataka kutumia nguvu kwa ajili ya jambo fulani ili kuweza kumfaulisha katika masomo yake. Na huu ukatili unaonekana sana hususan katika maeneo ya mashuleni na vyuoni pia. Huo ni aina ya kwanza, pia naweza ngazungumzia ni aina ya kwanza ya ukatili. Ukatili wa kingono unafanyika sana maeneo ya shuleni na maeneo ya vyuoni. Aina nyingine ya ukatili ni ukatili wa kimwili. Nikiongelea ukatili wa kimwili, naongelea ukatili wa moja kwa moja ambao huu unafanyika sana hususan majumbani kwetu. Huu unafanyika kwa wale wanafunzi au wale watoto ambao wamekosa wazazi, basi wanakaa na wale mama wa kambo au wanakaa na wale watu ambao moja kwa moja sio wazazi wao kuwazaa. Hao wafanyie ukatili wa kimwili kwa kuwapiga na kutumia vitu vyenye ncha kali na kuwaumiza. Ukatili huu unaweza nikauweka katika makundi aina ya ukatili ambao ni ukatili wa kimwili. Huwa unafanywa sana na wazazi ambao sio wazazi rasmi wa yule mtoto ambaye wanaomfanyia pale ukatili. Ukatili mwingine ni ukatili tunaweza kusema ni ukatili wa kisaikolojia, psychological. Huu ni ukatili ambao moja kwa moja mtu anaathirika. Yaani kwa mfano huu unaweza pia nikauingiza katika kundi la kishule. Mfano labda mwalimu anapomfuata mwanafunzi na kumwambia kwamba hauwezi tena ukafaulu somo hili, hautaweza kufaulu somo hili. Psychologically akili ya mwanadamu huwa ina trigger kile kitu na inaiweka akilini kwamba moja kwa moja anapoambiwa yale maneno basi huwa psychologically huwa inamwathiri sana kisaikolojia. Kwa hiyo moja kwa moja ukatili huu unaweza kumfanya mwanafunzi katika masomo yake asiendelee au asiendelee kufanya vizuri, kwa sababu tayari kuna maneno ambayo moja kwa moja yamesemwa na mwalimu ambaye anaweza kumfanya asiweze kufika sehemu nyingine, kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Esther Matayo Alfred, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Magamba Sekondari. Ukatili wa kijinsia unaweza ukaibuliwa kwa kuhamasisha Vijana kuanzisha vikundi mbalimbali ambavyo vinaweza kuhamasisha wanafunzi pia na wazazi kuacha kuwakatili wenzao watoto wao na pia kuwapa haki zao muhimu kama chakula, malazi na mavazi. Pia kuwezesha serikali kutatua changamoto zinazowakumba vijana ambao wanafanyiwa ukatili kama kuwawezesha kupata kazi katika taasisi mbalimbali. Hiyo inaweza ikazuia kuwa na ukatili kwenye jamii. Pia kuwasaidia watoto kuweza kujiamini na kufanya mambo yao bila kuzuiwa na mtu yoyote, kama kusoma kwa uhuru, kufanya kazi za nje kwa majukumu yao kama inavyotakiwa. Pia kuwapa haki zao kama kusoma, kufanya kazi zinazoendana na umri wao, kuto kuwazidishia kazi ambazo zinaweza zikaathiri katika ufaulu wao shuleni na hata uelewa wao katika masomo.
Kwa majina naitwa Kashinde Mapambano kutoka Magamba Sekondari, kidato cha tano. Katika nini kifanyike ili kutokomeza ukatili katika jamii yetu? Kwa mimi hapo ningependekeza kwamba bylaws, namaanisha kwamba sheria ndogo ndogo zitengenezwe kwa mfano mashuleni na pia katika jamii. Kwa mfano sheria zitengenezwe kuwalinda special group, wale watu wenye makundi maalum, kwa mfano wazee na pia albinos. Asante.
Naitwa Alice Romwadi Kimaro Machari, nasoma kidato cha kwanza katika form 1 katika shule ya Magamba. Ukatili ni kitendo ambacho mtu hufanyiwa bila idhini yake, kwa kulazimishwa au kwa kutumiwa nguvu. Mfano wa vitendo hivyo ni kama ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia labda unaweza ukasababishwa na watu tunaoishi nao pale nyumbani kwetu, au labda unapita sehemu unaweza ukakutana, labda unapita vichochoroni, unaweza ukakutana na wavuta bangi. Mfano wa ukatili kama hivyo, ubakaji, usagaji. Kama kwenye usagaji unaweza kukuta wavulana wenyewe wanasagana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo inatokana na pia hiyo nayo ni ukatili wa kijinsia. Pia vingine vinatokea mashuleni au vyuoni. Ikitokea mashuleni, labda mwalimu unataka kufaulu somo fulani, anakuambia mpaka unifanyie kitu fulani ndio nitakuelekeza. Kwa chuoni labda pale kuna rushwa unatoa, au kama wewe ni mtoto wa kike, mwalimu anakuambia ni lazima unifanyie kitendo fulani ndio uweze kupatiwa ile shida yako. Asante.
Kwa majina naitwa Matthew Julius Nyangusi wa kidato cha tatu Magamba Sekondari. Mimi naona ambacho kinatakiwa kifanyike ili kutokomeza ukatili, elimu itolewe. Elimu ni nyenzo muhimu kwa wanafunzi na kwa kila mtu, ambayo inafanya mtu ajitambue yeye na haki zake. Elimu itakapotolewa itasaidia watu kujitambua kuwa hapa nalaghaiwa, hapa haki yangu haijaenda sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawaelewi kuwa haki zao wananyang'anywa haki zao. Kwa mfano, mtu anaweza asipelekwe shule na akaona ni kawaida kwa sababu ipo katika jamii yake, ni tabia iliyozoeleka. Lakini atakapopewa elimu za mara kwa mara, atajitambua, ataona na mimi ni mwanafunzi, natakiwa niende nikaungane na walimu na wanafunzi wenzangu nikasome. Lakini vile vile kuwe na sheria ambazo zitawagaidi watu kuacha kuwafanyia watu ukatili. Sheria hizo ikiwepo hata adhabu kali, kwa maana kuna watu wanawafanyia wanafunzi ukatili kwa lengo la manufaa yao binafsi kama vyombo vya starehe na manufaa mengine. Sasa sheria kali zitasaidia, maana mtu atakapoona huyu mwenzangu alipewa adhabu hii kwa ajili ya kosa hili, siku nyingine atajifunza, ataacha Na tabia hiyo itatokomea. Mimi ya kwangu ni hayo machache, penda niishie hapo.